DOKII, kwanza habari ya wakati.
Wazee, habari ya kwetu ni Senzo. Ila utanielewa baadaye why nimetaja Senzo.
Inaonekana Senzo ni habari ya mjini kwa hivi sasa kwa Yanga, pengine kwa sababu ametoka Simba ama.
Of course, ndio maana mimi sasa hivi ukiniambia habari ya Senzo nakwambia habari ya sasa kwa Senzo. Yes, ndio habari ya town, ndio kali yao, ndio habari yao.
Sawa, uzuri umeanza kwa kumtaja Senzo. Senzo huyu unaamini atakuja kuibadilisha Yanga na kuipeleka sehemu ya mafanikio Yanga ya sasa hivi?
Of course, kwa sababu maamuzi hajakuwa mtu mmoja, jopo zima limekaa. Kwa hiyo sidhani kwamba akili ya watu wengi inaweza kufanya makosa. Akili ya mtu mmoja maybe inaweza kufanya makosa, lakini kwa hili sisi tunaona tunaenda kwenye mabadiliko zaidi. Yes.
Sawa, upo kwenye uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Sawa, Simba wanasema pengine wiki yenu inaweza ikawa ndogo kuliko wao. Wao wanaweza kufunika kwenye Simba Day kwa sababu wameandaa tamasha kubwa, wameandaa viwanja viwili, pia wameandaa wasanii mbalimbali.
Even sisi ndio tumeanza, huwa tuna taratibu. Wiki ya wananchi tu, all wiki tunafanya matukio tofauti tofauti. Kama leo tunachangia damu hapa, kuna kusafisha maeneo. Kesho kutakuwa kuna jambo lingine, wengine wanafanya sehemu nyingine mpaka kilele ile tarehe 30. Sasa ukisema eti leo ndo tumeanzia hapa sisi, ufananisha na ile tamasha la kwanza, ujue wao wako uwanjani, si ndio? Si ndio kwa stadium, si ndio? Sisi tuko kwenye hapa ground ndogo sana ambayo tumekuja tu kama wana mkoa wa Dodoma wamekuja kutusupport kwa hili jambo. Kwa hiyo jambo letu wao walifanya lao kubwa leo, sisi tulifanya tarehe 30. Kwa hiyo ngoja tarehe 30 ipite. Si ndio? Na sisi la kwetu liishe, afu ndo tukishawatambulisha, afu ndo pale sasa mweze kujua ipi ni ipi na ipi ni ipi. Yes. Lakini kwa sasa hauwezi kwa compare bana. Tuko hapa, wao wako uwanjani kwa stadium Mkapa.
Wasema mara nyingi mmekuwa mkiwaiga,
Tunawaiga kwa vipi?
kwa maana mnafanya vitu ambavyo washafanya.
Wao kwa kutuchukulia Morrison au? Kuiga kwa lipi? Hakuna tunaloiga, sisi tunaanzaga, wao wanafuata baadaye. Yes.
Sawa, Yanga imefanya usajili ambao umefanywa na Yanga unaonaje kwa safari hii?
Usajili mimi naona uko smart, ila tuache vijana wafanye kazi, afu hapo ndo tutaongeza. Unajua tuweke maneno ya akiba pia. Yes, but mimi naona kwamba damu ni changa, tumeajili vijana, hatujaajili wazee. Ukiona kwa street wazee vile wamepotea, usihangaike kuwatafuta, enda kwa mikia Simba utawapata. Usajili wao ni wazee. Sisi ni damu mpya na ni changa, niko smart.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla.
Mashabiki wa Yanga, to support club yetu. It doesn't matter. Tulipitia, najua kwamba watu wameumia sana mioyo, si ndio? Ikifikia hatua hata tukienda mkoa kwa mkoa, club inaenda kucheza. Zamani kitambo hiyo watu walikuwa wakitoa magari, vibe kama lote tunaenda. Kama ukisema mkoa karibu kama Dodoma, Morogoro, watu wanakuwa marea watu mob sana. Lakini hii awamu tuliopita na hizo changamoto haikuwa hivyo. Tanga tulikuwa wachache, Morogoro ndo kabisa, lakini kutokana na timu vile ilikuwa kifanya ilikuwa perform well. So sasa hii tuache yale yaliyopita. Kama nimeona pale kuna neno moja mtu ametumia zuri sana. Ingekuwa watu wanawake tunakumbuka uchungu tunaopata wakati wa kuzaa, tusingerudia kuzaa. Kwa hiyo yale sasa tusiyakumbuke yale machungu. Tuanze Yanga new, the new Yanga is then next level. The new Yanga then next level. Kwa hiyo watu wakuja kwa uwanja, watu wa support club. Unaweza ukawa una uwezo wa kusupport club kwa pesa, kwa mawazo, si kwa mawazo basi kwa kujitoa. Mkuje kwa watu mob, hasa katika upande wa wanawake wajitoe. Na umesema kwamba Simba eti wameleta huko wanatoa wasanii. Sisi wasanii mob tumejaa. Yanga mbona kuna wasanii mob sana. Tena sio mpaka ulipe pesa. Eti mtu atunge alipe mapesa mob akatunge. Sisi wananchi tunajitolea wenyewe na tuko wengi. Na pia vile vile kwa wasanii wengine labda wanashindwa kusupport club mpaka walipe pesa. Wachache wao, mimi naambia si nzuri. Kuja support club. Even you do have money, support. You don't have money, support for your career, support kwa mawazo yote. Basi hata kwa kuposti, posti basi. Club yako inacheza sehemu fulani, posti. Lakini mimi huwa nimejitolea hivyo, nafanya hivyo, ndio maana jina la umalkia wa Yanga alijakuja bure. Mimi sijajiita. Mimi nimeitwa na wana Yanga baada ya kuona. Najitolea jeshi la mwanamke mmoja, mwanamke mimi nikisimama Simba nikisimama kuongea Simba wanasikiza na wanakaa. Yes. Mhamasishaji naye jitolea. Yeah.
Pengine ushafikiria kwa vuta wadada kama wewe kuweza kufanya vitu ambavyo kama wewe unafanya kwa Yanga?
Unajua kuna kitu kimoja, huwezi kumlazimisha sana mtu. Ukiona mimi nimefanya basi iga mfano. Lakini siwezi kusema eti nikawalazimisha, niwalazimishe nini? Ukiona mtu analazimishwa akija hapa baadaye atatugeuka atakuwa mamruki. Mwache nafsi yake imguse. Aje yeye kama yeye. Lakini mimi siwezi kumfuata msanii eti wa kike au mwanamume ambaye eti wewe shabikia Yanga eti kuja mara ya Yanga ni kubwa kuliko wao.
Sisi tunahitaji Yanga zaidi kuliko Yanga kutuhitaji sisi.
Shukrani.